Bana, mambo vipi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida channel hii bana nikuletea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Leo tupo nyumbani tena kwa dada yetu, dada Latifa. Dada, habari ya saizi?
Salama, sijui wewe.
Sisi tupo salama, unaendeleaje?
Mi kama mnavyoniona na majanga.
Dada yetu, sisi tunakuona upo kinyonge sana. Vipi, unaumwa?
Kuumwa siumwi. Sema tu na majanga yangu ya kifamilia ndo yanayonitesa.
Majanga gani tena dada yetu?
Majanga niliyokuwa nayo mimi ni kuhusiana na mama mkwe wangu pamoja na mwanangu.
Vipi tena?
Yani ni mtihani mzito. Na ndio maana leo nikaona niwaite, labda hata nikiwalalamikia labda mnaweza mkanisaidia. Yaani majanga niliyokuwa nayo mimi ni kuhusiana na mwanangu. Siku zile nilisema kwamba mwanangu hataweza sijui kummeza, sijui kufanya nini. Lakini huwezi amini, mwanangu toka jana sijamuona kwenye macho yangu. Alikuwa anacheza na wenzie hapo nje vizuri tu. Maana mimi nyumbani hapa ninapoishi ni karibu na kwa mama mkwe wangu. Nyumba ya kwanza ya pili ndipo anapokaa mama mkwe wangu. Kwa hiyo mtoto alivyoenda kucheza, ninavyokuambia ilikuwa mida ya saa 6 mpaka mida ya saa 9 nikaona nikamtafute ili aweze kuja kula. Sasa mbona mtoto sio kawaida yake kucheza mpaka saa hizi nje? Nimeenda kumtafuta, kila anayemuuliza aliokuwa anacheza naye anakuambia hatujamuona. Kila anayemuuliza anakuambia hatujamuona. Basi nimehangaika huku na kule, nimehangaika mitaa yote nakwambia, mpaka msikitini nimetangaza. Mahuku kwetu tuna mtindo, mtoto akipotea tunatangaza msikitini. Lakini nimetangaza msikitini mpaka kwenye mida ya saa 10 wakaniambia basi tutakapoenda kuswali tutaendelea kutangaza. Basi wametangaza ile saa 10, hamna alomuona mtoto wala kumleta mtoto pale eneo ambalo aliambiwa atakayemuona basi amfikishe pale ili mimi niweze kuletewa. Tumekaa mpaka mida ya saa 2 usiku. Mtoto pia hajaonekana. Ndio kuja kuona kwamba mtoto kafanya nini? Kapelekwa huko kwa mama mkwe wangu, kamchukua kwenye masuala yake ya Freemason. Yaani pamoja na kumkinga kote, pamoja na kumhangaikia kote, lakini yule mama huwezi amini kafanikiwa.
Da, aisee, pole sana dada yetu.
Asante, nishapoa.
Kwa hiyo unataka kutuambia mpaka hivi sasa mwanao ameshachukuliwa?
Mwanangu amechukuliwa, ila sasa sina jinsi, ndio maana nikaona niwaite ili niweze kuwaomba. Mtoto wangu yule ni yule yule. Sasa sijui alivyochukuliwa yeye, either atatoka au hatotoka. Mpaka saizi sielewi. Nimekaa tu ndani toka jana, sijatoka ndani hivyo nilivyokuambia nimeingia hapa ndani mida hiyo ya saa ngapi. Mpaka saizi unavyoniona sijatoka hata nje. Sitamani hata kutoka kwa sababu ile ndio ilikuwa faraja yangu. Hapa mnavyoniona sina mume, nilikuwa nimebakiwa na mtoto wangu ambaye ni faraja yangu. Nilikuwa na maisha yangu mazuri tu. Sasa hivi nimefikia huku nilipo, hapa nilipo. Na sio maisha yangu. Mimi mashuka ya kubadilisha au ya kufunika nafaa kugaiwa na majirani. Maisha yangu ni ya shida. Nateseka mimi na maisha yangu. Bado tena yule mama anionei mimi huruma, anaenda kumchukua mwanangu ambaye ni faraja yangu na ambaye alikuwa ananifariji wakati wote huo. Kwa kweli siwezi, yani sielewi hata naelekea wapi, sielewi hata nafanyaje. Mpaka inafikia hatua natamani hata ni Mungu anichukue kwenye hii dunia. Maana huko nafikia hatua namkufuru Mungu, lakini nitafanyaje sasa? Maana naona dunia imenielemea.
Da, aisee, pole sana dada Latifa. Dada Latifa, ninaelewa kuwa rafiki yako wa karibu sana ni Mama Salama. Na hapa nyumbani tumekuta watu wengi tu, lakini Mama Salama hatujamkuta. Je, una taarifa ya Mama Salama alipo mpaka hivi sasa?
Taarifa ya Mama Salama ninayo, kama ninavyokuambia jana usiku nilikuwa naye mpaka ndo kuangalia katika dira zake kuniambia kuhusiana na mtoto kwamba kachukuliwa. Kwa hiyo kuhusiana na Mama Salama kwa asubuhi ya leo sijaongea naye wala sijaonana naye bado. Ila jana usiku nilikuwa naye.
Kwa hiyo mpaka jana usiku mpaka mnaenda kuagana, alikuhakikishia nini juu ya hili tukio ambalo limetokea? Maana alikwambia tayari mtoto kashachukuliwa. Kwa hiyo kuna msaada gani ambao alikwambia bana, mimi kuna hiki na hiki naweza nikakusaidia angalau tuweze kumrudisha ule kijana?
Na ndio maana katoweka ghafla kama mnavyosema, sijui hamjamuona mnamuulizia. Jana ile mimi tulivyoongea aliniambia kwamba mimi ninavyotoka hapa kuna mahali naenda.
Ninavyoenda hiyo huko mahali, wewe usije ukatoka nje. Naomba ukae ndani. Atakaye kuja labda tu ni mtu wa kawaida unayemuelewa, mpokee, ongea naye aondoke, lakini wewe usiondoke hapo ndani kwako. Mimi nakuja. Kwa hiyo na mimi ndio nimekaa hapa namsubiria yeye huyo huyo.
Ina maana kuna masharti aliyokuachia
Masharti alioniachia mimi ni ya kuhusiana na nisitoke tu ndani. Nisubirie anakoenda ni kwa ajili ya kumhangaikia mtoto huyo huyo. Kwa hiyo nisubiri aende arudi. Atakavyorudi ndio tutajua kwamba tunafanyaje. Ila ameniambia nisitoke nje.
na hamna mtu kuingia hapa nyumbani tena.
Watu ambao wanakuja wakigonga ambao nawaelewa niwafungulie mlango ni waingie tuongee waondoke. Ndio kama nyie mlivyokuja sijawabishia. Mmegonga nimewafungulia tuongee ili muondoke. Mimi kutoka nje kwa kweli hapana. Mimi nipo hapa ndani na mambo yangu.
Sasa kuna watu tumewakuta hapa nyumbani, tunaona kama ni kwa sijui ni wafariji wako wamekuja kukufariji, kukupa pole. Hauoni kama masharti uliopewa unazidi kuingiza na watu wabaya pia bila kujua kama ni watu wabaya, au wewe hilo kwako hujaligundua?
Kwangu nimeligundua, na ndio maana hata mtu akiniambia sijui pole sijui nini, naambia pole kuhusiana na nini? Haihusiani na kitu chochote kwa sababu mimi sina matatizo.
Kwa hiyo na wewe umeamua kuuficha ukweli.
Ukweli lazima niufiche kwa sababu tiba bado haijapatikana, na ili mwanangu apatikane lazima niufiche ukweli. Kwa hiyo natakiwa nisubirie mwenzangu mpaka atakaporudi, hicho alicho amekifuata akirudi ili tufanye mambo yetu. Lakini kwa sasa hivi kusema eti kwamba niongee ambacho labda ni masharti tu ambayo nimepewa, ambao ndo haya naeleza hapa, hayo mengine sina.
Dada Latifa, umesema, labda nikurudishe nyuma, umesema hapa mtaani kwenu kuna ikitokea mtoto amepotea huwa mnaenda kutangaza misikitini na anatafutwa anapatikana. Kwamba hii tabia ya watoto kupotea hapa mtaani kwenu ipo au ni kwa bahati mbaya tu imetokea, ni kwa nadra kwa mtoto wako, labda kuna mtoto mwingine? Hii tabia ipo, ni tabia kuzoeleka au ni hiyo tu imetokea kwa huyo mtoto?
Tabia ya kupotea watoto ni ile baba mtoto mdogo wa mwaka labda alikuwa anacheza cheza anatambaa, labda akapita njia ambayo sio, kaenda tu kutembea akashindwa kurudi nyumbani kwao. Hilo ni swala la kawaida kwa watoto. Na ndio maana nakwambia mtoto akiwa haonekanagi huwaga tunaenda msikitini. Kwa hata mwanangu, kwa sababu yule ni umri wa miaka 4 ile anaenda 5 kasoro. Kwa yule nilivyoona simuoni nikaona pia labda ni mtoto, aidha ameenda kucheza sehemu, amepita ambayo sehemu sio, labda inawezekana tukampata. Lakini mpaka huo siku tulivyotafuta iliposhindikana, kaona mimi bora nimtafute shoga yangu, sababu shoga yangu mpaka sasa hivi ana upeo wa kuona mbali, labda yeye angeweza kunisaidia, na ndio maana nikamtafuta. Na kweli alivyoangalia kwenye dira zake ndo akaona hivyo. Kwa kama kaona hivyo akaniambia, ndugu yangu naomba ukae hapa ndani usitoke mpaka nitakaporudi. Kwa hiyo nikirudi mimi ndo tutajua tunafanyaje. Ila atakaye kuja yoyote ambaye anafaa kuzungumza naye, kaa naye, zungumza naye ili mradi upate faraja. Kwa sababu unajua masuala ya kukaa ndani peke yako, peke yako kabisa, hamna mtu yoyote unayeongea naye, unaweza ukadata. Kwa hiyo ndio hivyo aliniruhusu, ndio maana na nyinyi hata mlipofika hapa nikawakubalia.
Okay, dada Latifa, umeshaongea au umeshaonana na mama mkwe wako ambaye unamshuku kuwa yeye ndiye chanzo cha kumchukua mwanao?
Kwa kweli huyo mama sijaonana naye na wala sijataka kuonana naye, kwa sababu kunakoelekea familia nzima ndo kama hivyo anavyoichukua taratibu taratibu, mwisho wa siku hata mimi mwenyewe atakuja tu kunichukua ili utajiri wake ukamilike vizuri tu. Kwa hiyo sasa hata ule ukaribu kutokana na Salama mimi alivyonielezea kwamba nisiwe hata karibu naye wala nisimtafute wala nini, yeye atapambana mpaka mtoto wangu atarudi. Kwa hiyo ndo maana na mimi nimekaa namsubiria shogangu Mama Salama apambane kama alivyonielewesha yeye, lakini kusema nihangaike tena au nimfate kwa kweli hapana.
Kwa hiyo mwenyewe haupo tayari kuonana naye.
Mimi mwenyewe kwa kweli sipo tayari kuonana naye. Nitapambana mimi mwenyewe kwa sababu kunakoelekea huyu mama aliponitafuta panatosha. Kashanipa maisha ya mateso mengi sana. Sababu nisingekuwa na maisha haya bila yeye. Yaani nisingekuwa na maisha haya nilokuwa nayo sasa hivi bila yeye. Ni yeye anayenifuatilia katika maisha yangu na ndio maana ananifelisha mpaka hapa nilipo, ni yeye.
Sasa unatupa ujumbe upi sisi tumfikishie mama Hasani? Maana kwetu sisi hii imetushangaza sana kumwona yule mtoto ambaye hata sisi tulikuwa tunamuuliza mambo, kwa nini hujaenda shule, tunaona leo hayupo. Imetusikitisha sana. Tumwambie nini sasa yeye mama Hasani? Tumfikishie ujumbe gani?
Mimi nilikuwa nasema hivi labda kuhusiana na Mama Hasani ambaye ni mama mkwe wangu. Aniachie tu maisha yangu. Kila siku namwambia hilo neno. Sio mara ya kwanza. Kila siku ya Mungu namwambia hilo neno. Kwa nini yule mama mimi ni kitu gani haswa nilichomkosea mpaka kiasi kwamba ananifanyia hivi haya anaonifanyia? Yaani ananifanyia mambo ambayo hata hayalingani na umri wangu. Ananitesa. Kwa nini ananitesa? Nimemkosea nini? Hebu aniambie tu nilipomkosea ni wapi ili mimi niweze kwenda kumuomba hata samahani, nimdondokee hata na wazee, niwaite huko walipo waje ili twende tukamuombe samahani. Kwa sababu hichi anachonifuatilia nacho mimi sijakijua mpaka sasa hivi. Ninachomuomba tu Mama Hasani aniachie maisha yangu. Endapo atanisikia popote pale, anirudishie mwanangu. Nimechoka na haya mateso.
I say mama Hasani, sisi ujumbe tutaufikisha kwa Mama Hasani, hata kurudishia tu mwanao, tunaamini. Lakini hatuna imani kiasi hicho unaofikiria wewe. Vipi? Sisi tunataka tukukutanishe wewe na Mama Hasani. Dada Latifa, upo tayari mweze kuongea haya mambo yaishe, kwa sababu leo itakuwa kwa mwanao, kesho itakuwa kwa huyu. Kwa migogoro hii itaisha lini? Sisi tupo tayari kukutanisha naye. Upo tayari?
Yaani kwa hilo kama kuna uwezekano, nilikuwa kweli nakataa labda Masalama hivi na hivi, tutaongea tu na Masalama yataisha. Ila kama kuna uwezekano wa kunikutanisha mimi na Mama Hasani, ni bora mtukutanishe, nimwambie haya yaliyokuwa moyoni mwangu, kwa sababu yani ninateseka kiasi kwamba yani sina hata wa kumshushia haya mambo niliyokuwa nayo moyoni mwangu. Simuoni hata wa kumwambia zaidi ya Mama Salama, na yeye anachoka kwa sababu naye ni binadamu, ananihangaikia kiasi kwamba hata yeye mwenyewe itafikia sehemu atanichoka. Panapoelekea nitakuwa mimi mwenyewe kama mwenyewe, nitakuwa sina rafiki mimi, sina ndugu mimi, sina nani yoyote wa kunisaidia. Kwa hiyo ninachoomba kama kuna uwezekano mimi wa kunikutanisha na mama ili nimwambie tu nilichomkosea ni wapi, kama ni samani basi nimuombe ili aweze kuniachia maisha yangu.
Okay, mtazamaji, sisi tutafanya juu chini tuweze kuwakutanisha hawa watu, angalau tuweze kujua nini chanzo cha hii migogoro. Lakini dada Latifa, tunaelewa chanzo, hatuamini kama ni kweli utajiri unatafutwa au kuna kingine. Ni kweli utajiri ndio unaosababisha haya yote ya kutokea?
Kwa kweli sijajua, kwa sababu kama ni utajiri, hata kama kafara moja ile alomtoa mwanae ilikuwa inatosha. Sasa haya na mautajiri mengine ya kuja kutoa tena na wajukuu si na nani, basi hivyo ingekuwa watu wote hao wanaokuwa na utajiri wao huko barabarani wanamiliki magari manini, wangekuwa wanatoa familia zao zinaisha. Mimi ninavyojua utajiri sio wa Freemason hiyo, kama umemtoa mtu mmoja basi na wenzio nao uliokuwa wamejiunga nao watatafuta watu wao watawatoa, lakini sio kama yeye. Ina maana yeye huyo ana mambo yake mengine binafsi na sio utajiri.
Da, I say mama yako yeye anasemaje? Mama yako mzazi?
Mimi na mamangu kwa kweli ndo kama hivyo. Mamangu mimi haeleweki, ni mtu ambaye haeleweki kwa kweli. Kwa hiyo kuhusiana na matatizo yangu hata kama anayasikia sijui kama ameyafanyia kazi yote. Ndio maana unakuta yani mimi mamangu kumshirikisha ni bora nimshirikishe baba. Kwa hiyo masuala yangu mengi sana ninamshirikisha baba, lakini mama sio sana kwa kweli.
Ye baba umemwambia?
Nishamwambia.
Anasemaje sasa?
Baba si ndo kama hivyo alivyosema, na yeye anafuatilia kwa upande wake na Mama Salama anafuatilia kwa upande wake. Kwa hiyo vitakapokutana kitakachomwai mwenzie ndio hicho hicho kitakachofanywa kazi.
Da, kwa hiyo wewe unaamini kuwa mwanao yupo bado?
Mimi naamini mwanangu atarudi kutokana na mazingira jinsi alivyomchukua, jinsi Mama Salama alivyonielezea, mwanangu mimi atarudi.
Basi sawa, dada Latifa, aisee mtazamaji, huyo ndo dada Latifa ambaye kwa kweli anapitia magumu sana mpaka hivi sasa. Hana yule mtoto ambaye siku mbili tatu hivi kama mlikuwa mnamuona bana, sisi tutakujuza nini kinachoendelea juu ya huyo mtoto. Panapo majaliwa tutakuwa pamoja nawe. Asante.